Nzuri sana mechi unapoita dabi, mafikiri hiyo ndio kati inakaa kwenye unasema kwenye poti ya pili ya ukubwa wa dabi. Dabi ni kati ya Yanga na Azam, Simba na Azam ndio dabi za pili baada ya ile dabi yenyewe kwa maana ya Kariakoo dabi. Kwa hiyo pressure lazima iwepo, lakini mechi ilikuwa ni nzuri na ni mechi ambayo inatathmini au kuonyesha ukubwa au ubora wa ligi yetu, kwa sababu ukiangalia mabao yote yaliyofungwa, hata katika hizi lawama zinazozungumza hamna mtu amelaumu bao hata moja. La Azam hakuna amelaumu, la Yanga hakuna amelaumu. Mabao yote ni mazuri, mabao yote yanaonyesha ubora. Kwa hiyo mechi imechezwa, umeona Azam wamecheza vizuri sana, Yanga wamelazimika kufanya comeback mbili. Lakini kiwango cha Azam nafikiri ndio jana kwa mara ya kwanza sasa tutaanza kuwapima wachezaji wa Azam. Mfano kama mimi ukiniuliza mchezaji jana amekufurahisha kuliko wote nani, naweza nikawa tofauti na watu wengine wote. Mimi nimefurahishwa na mchezaji mmoja anaitwa Andala.
Isandala.
Yule Isandala mimi kwangu ndo alikuwa nyota wangu wa mchezo kwa namna alivyocheza pale katikati.
Ndalo.
Umeona jinsi alivyoifanya midfield ya Azam kuwa imara, hata kufanya Yanga wamekuwa wamesheki muda wote. Lakini ukiangalia individuality hiyo hiyo kwa maana ya wachezaji, Feisal Toto amekuwa bora, amefunga mabao mazuri kabisa. Lakini ukiangalia pia upande wa timu zote, Morrison umeona naye pia alicheza vizuri kwa maana ya uchezaji, na wachezaji baadhi, mfano kuna Kipre Junior yule jana mimi alinivutia sana, lakini kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea wengine kama nani anaitwa Edinho lakini jana mpira unaona umemshinda kabisa.
Edi.
Kwa hiyo mechi zinakuwa namna hiyo. Kuna vituko vimekuwa vingi, lakini ilikuwa ni mechi inaonyesha kabisa kila timu ilikuwa imeingia uwanjani na kila mmoja alikuwa anataka kushinda.
Tukiachia kwamba licha penalti imekoswa, lakini watu wanazungumzia penalti, inaonekana ni penalti wanasema ni ya mchongo ama penalti ya marefa ameshindwa kutizama vizuri. Ni kweli kwa ujanja wa Morrison amemuini referee kumuongopea kwamba yes, inahitajika ni penalti.
Unajua labda kwa sababu ukizungumza utaambiwa unataka kulinganisha. Ile penalty ukiangalia kwa referee, unajua kwa sisi tunaangalia kwenye jicho la slow motion au tunaangalia kwenye jicho la kurudia mara nyingine tukiwa tumetulia. Lakini ukiwa kwenye ile pressure ya mchezo unaweza kujikuta kama mwamuzi umeitoa ile penalty. Kwa sababu Morrison pale amefanya ulaghai. Ukiangalia contact ipo, lakini ilikuwa ni contact ambayo ilitafutwa na yeye mwenyewe Morrison, kwamba anajua beki ananikimbiza, yeye yuko mbele. Morrison kasimama ghafla, akijua kwa beki anakuja, hawezi akasimama, lazima atanigusa. Kaguswa kidogo, basi akaje kaenda chini. Na kwa sababu kwa sheria inaonekana beki hakuwa ameugusa mpira, manake itakwenda kuwa penalty. Kwa kilichofanyika pale ni utundu ujanja wa Morrison kumlaghai referee ambacho wamechukua uamuzi. Lakini nafikiri watu wangependa kusikia kwamba kama hiyo penalty inalalamikiwa, refa kaitoa, kipi ambacho alikifanya kuitoa? Kwenye sheria ukienda unagundua kwamba kama mtu kaguswa halafu na aliyemgusa hakugusa mpira, manake hiyo ni penalty. Ndio unarudi kwenye lile tukio la nani, Prince Dube, kwamba ambayo ilikuwa ni penalty halali walitakiwa wapewe Azam, lakini bahati mbaya sana mwamuzi ambaye alikuwa karibu sana, hakuna hata ambaye anaweza kumlalamikia, maana upande ule tena sio upande wa mwamuzi msaidizi. Ni upande wake yeye mwenyewe. Naweza nikasema pale ni uzembe uliopitiliza wa mwamuzi, hakuwapa penalty Azam, kitu ambacho nasema hakuwatendea haki.
Kwa hiyo ile penalti ambayo Bakari Nondo alimchezea Prince Dube,
Ile ni penalty, hakuna hata mjadala. Wote tunaona, watu wengine wamesema amechezewa ndani, lakini bahati nzuri mimi nimefanya, ndio maana nasema tunapata bahati sasa hivi. Mara zote mimi nasema nyinyi watu wa media wote hampendi kuwashukuru Azam. Sijui ni kwa nini. Unajua siku hizi sisi watu wa media hatupendi kushukuriana au kusema kuna mwenzetu anaturahisishia vitu. Azam sasa hivi kuna vitu anaturahisishia vingi. Kwa ukiangalia pale sasa hivi tunapata nafasi ya kuona. Unaweza ukachagua uangalie ukiwa wapi, chumbani kwako, mtaani, sijui wapi. Mimi nimerudia kuangalia mara zote, ile ni penalty ambayo haina mjadala kabisa, na mwamuzi pale unaweza kusema alipepesa.
ni kweli mwamuzi mechi ilimshinda kwa vile ambavyo watu wanavyosema.
Unajua kilichomfanya mwamuzi mechi mshinde kwa sababu alianza kuingiza siasa. Unajua siasa anaposema ile hali ya kusema ngoja tuangalie, labda nikiweka red card katika hii mechi italeta shida, ngoja taratibu taratibu tuangalie. Na ndio maana umeona mwamuzi kaona tukio lile la Morrison akajikausha. Unajua kwa nini kajikausha? Kwa sababu alishindwa kutoa yellow card kwa Bajana ambaye ingetengeneza red card. Bajana alistahili red card. Kwa sababu unajua kama tunataka ile tuumeume, unajua Watanzania siku hizi mnaogopa kutukanwa. Bajana alistahili red card, Morrison alistahili red card. Hiyo ndio ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mwamuzi kama angekuwa ametoa red card kwa Bajana na kuhakikishia kwenye ile inakwenda pale Morrison anafanya ile foul ya makusudi, mwamuzi straight angeenda akitoa red card. Kwa sababu angekuwa iko comfortable, kwa sababu alishaamua kila kitu kupitia sheria, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Kwa kifupi niseme kwa kweli mwamuzi ni mwamuzi ambaye naweza nikasema ni mwamuzi mzuri sana.
Lakini amekuwa na haya makosa na especially anapopewa kwenye hizi dabi, sijui kwa nini anafanya hivyo. Tumuombe kwa maana tumuombe yeye ajirekebishe, afanye kazi zake vizuri. Na wakati tunamwambia tujifunze hapa, nilikuwa najaribu kuangalia, hebu imagine haya makosa aliyoyafanya mwamuzi mengi haya, angekuwa ameyafanya upande wa Yanga, tungesema TFF inaionea Yanga, si ndio? Ndio nilikuwa nawaambia hivyo, wakati mwingine tukubali hao waamuzi wenyewe wanakuwa na makosa yao, kwa sababu Azam kama imefanywa makosa na mwamuzi, hatuwezi leo tukasema mwamuzi amefanya hivi kwa sababu TFF haipendi Azam, si ndio? Ni makosa yake yeye mwenyewe mwamuzi. Ila amelikosea kwa ajili, umeona tunasema kwamba itakiwa kwa Bajana atoe red card. Ni mwenyewe mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria. Sio kwamba mwamuzi TFF haipendi Yanga ndio maana mwamuzi akashindwa kutafsiri sheria. Kwa hiyo tusiingie kuna hutu tu propaganda, tutakuwa tunasema mwamuzi akikosea basi timu hiyo haipendwi na TFF. Badala yake tuwaambie waamuzi waboreshe uchezeshaji wao na waachane na hizi siasa. Ikifika sehemu anaona mchezaji anatakiwa kupewa red card, hata kama ni wawili kwenye dakika 90, hawagonge red card ili wachezaji na wao waende kujirekebishe.
Bwana Salehe, kuna kitu ambacho tukizungumze na nishazungumza mara ya kwanza na wewe na hichi nakirudia, uliniambia mara ya kwanza na leo nakirudia tena. Magoli mawili ya klabu Yanga alifungwa jana ni kwa set pieces. Kona na mpira kutenga. Si ndio? Kona kipindi cha pili kipa ikapita nyeupe, Sopo akaseti, ikapigwa ndani ikawa nyavuni. Na hiyo hii Djigui Diarra na klabu ya Yanga tuliongea siku ile kwamba safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga kutokea fainali ya FA ya goli 3-3 dakika 90 kabla kwenda kwenye penalty imeruhusu goli zisizopungua 7 hadi 8. Safu ya ulinzi ambao kwenye msimu huu tumeona kocha akimtoa Bangala kwenye eneo la katikati kwenye kiungo kumleta hapa juu. Jana Dick Sobo kaanza namba 2 kabla hajaja Juma Shaban, Lomalisa na vitu vinginevyo. Safu ya ulinzi ya klabu Yanga ukimjumuisha na Djigui Diarra, magoli set pieces kwenye game kama jana, ni picha gani tunaipata sasa kiufundi? Tatizo liko wapi hapa?
Mimi kwanza nikwambie, nilitaka niwakumbushe ambacho nilikisema kabla siendelea na hicho ambacho umeniuliza. Msimu huu hakuna unbeaten kwa Yanga, kwa Simba, kwa Azam. Yaani wote hao watagongwa. Kila timu itafungwa kwa hali ninavyoiona, kwa sababu naona timu nyingi sasa hivi zina hamu ya kufunga na mabao mengi sana yamefungwa. Kwa hata mechi ya jana unajua ina mabao 4. Dabi kuwa na mabao 4 sio kitu kidogo. It doesn't matter imefungwa huko au imefungwa huko, lakini mabao 4 unatarajia kuona mechi inakuwa very stiff, ikiwezekana 1-0, 1-1, si ndio? Lakini mpaka inakwenda 2-2, maana yake mabao 4, kuna tofauti kidogo ukilinganisha na msimu uliopita. Lakini defense ya Yanga kama unakumbuka pia siku ile nilikwambia huwa inabebwa sana na kiungo. Lakini umeona kiungo cha jana, Yanga kiungo kilikuwa kimekwisha kabisa. Kabisa, kwa sababu muda mwingi Azam ndio amefanya vizuri zaidi, na ile kutanguliza washambulizi watatu ambao walikuwa wameweka kushoto, kulia na moja katikati wakiwa wameachiana kwenye ile 4-3-3 yao waliocheza, imewapa wakati mgumu sana Yanga. Na hata kama unakumbuka, nataka nikwambie, umemuona Kipre Junior alitumia muda mwingi sana kufanya anavyotaka. Kipre Junior paka wanalazimika kumtoa Dickson Job, lakini wakati anaingia Shaban Juma ambaye tuliambiwa mwanzo ni majeruhi, lakini umeona naye alishindwa kumdhibiti yule kijana. Sikujua kwa nini Azam aliamua kumtoa, sikuelewa. Kwa sababu kumtoa Kipre ilikuwa hueni kwa Yanga. Badala yake yule angebaki ingekuwa nafikiri matatizo kwa Yanga. Lakini defense ya Yanga yani ni ile defense ambayo kama kiungo akifanyi vizuri, basi defense inakuwa ina makosa mengi sana. Unaona kosa lile la penalty ambayo tumesema haikutolewa. Imetokana na hivyo hivyo ulivyosema kwamba ilionekana kwenye kiungo pale kwamba hapakamatiki, hapako vizuri. Na ukiangalia Bigirimana alikuwa mzuri sana Yanga inapokuwa na mpira. Kwenye pasi zake nyingi zimefika, amepiga pasi nzuri, lakini inapokuwa Yanga inashambuliwa, Bigirimana alikuwa ni tatizo kwenye safu ya ulinzi. Mnaweza nikasema kwamba alikuwa ameweka chekeche ambalo lina matobo, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupita kuanda kuishambulia defense ya Yanga. Kwa hiyo mimi bado ninaamini kuna kitu ambacho wanatakiwa warekebishe Yanga. Mfano, bao la kwanza ambalo wamefungwa ni bao la kichwa, kichwa cha mparazo. Nature ilivyo, mnapokuwa mmekaa kwenye set piece inapigwa, sheria inasema hivi, mpira huo wa kwanza unapofika katika eneo wanatakiwa anze kuguswa na timu ambayo inalinda. Yaani sisi ni mabeki, mpira lazima tuanze kuugusa sisi, iwe ni kichwa, bega, lakini mpira lazima nianze kuugusa mimi ili kuupunguza makali. Hata kama utadondokea hapa, ili watu waweze kuosha udondokee mbali. Lakini paka amekwenda kupiga Amoa, anaondoka pale kwenda kufanya kichwa cha mparazo, nani alikuwa yuko na Amoa? Kwa hiyo kuna tatizo jingine la Yanga unaliona kwenye swala la ulinzi hasa wa moja moja, inakuwa ni shida. Inalingana sana na bao la pili la Azam. Wakati Sopo anatuliza alikuwa yuko peke yake. Anaupiga ule mpira shuti alikuwa yuko peke yake. Lakini aliyefunga lile bao Alikuwa katikati ya walinzi zaidi ya watatu wa Yanga, lakini akaweza kuugusa ule mpira na hakuna ambaye alimzuia asiuguse ule mpira. Kwa hiyo unaona kuna shida kubwa kwenye hilo ambayo nafikiri Nabi anatakiwa alifanyie kazi kwenye defense yake ili kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri. Lakini kama yataendelea hivi, Yanga atakwenda kupoteza hata kama mechi inawezekana ni moja au mbili, kwa sababu kama jana ingekuwa mwamuzi hajawa frustrate Azam, mimi naamini Azam kama wangeendelea kutulia walikuwa wanaweza kufunga mabao mengine matatu au manne.
Msimu huu hakuna unbeaten, lakini Yanga ndio klabu ambayo imeweka historia ya kukaa muda mrefu zaidi toka kuumbwa kwa nchi bila kupoteza mchezo. Si Azam wala si Simba.
Hawajafikia 40.
Azam mchezo 40 jana ufikisha.
Ndio nasema Simba
Azam alishia 37 tu. Simba hakufika hata 37 kabisa kabisa ninachokwambia.
Kaziangalia rekodi zako vizuri na mimi tena nikaziangalia kwa sababu mimi sipendi kuzungumza.
Imevuka Simba michezo, Simba ilivuka michezo 40.
Ndio nasema hivi, mimi sipendi kuzungumzia rekodi ambayo bado sijai prove. Nikiprove itakuwa ni vizuri sana. Na ndio maana mimi nimekuambia hivi, Yanga wanafanya vizuri. Kwanza lazima kuwapongeza mtu kama anakuwa unbeaten, kama tulio, unajua tu Yanga hakuwa kwanza kuwa unbeaten. Alikuwa Simba, akaja Azam, sasa hivi ni Yanga. Kwanza kama tuliwahi kumpongeza Simba, tuliwahi kumpongeza Azam, lazima tumpongeze Yanga. Kuwa unbeaten kwa msimu mzima sio kitu kidogo, maanake mmejipanga kweli. Lakini defense ya Yanga sasa hivi imekuwa na makosa mengi sana, narudia. Lakini nakusisitizia, unakumbuka unbeaten ya Azam ilikuwa lini mara ya mwisho?